Mimi namshukuru Mungu niko vizuri kabisa.
Kwema kabisa.
Mungu ni mwema.
Tunaiona tunakimbilia Pasaka.
Yes, tunamshukuru Mungu, ulikuwa ni mwezi wa maombi kwa sehemu kubwa, watu waliweza kujitoa na kuweza kujitakasa mbele za Bwana, na nafikiri kesho basi ni kuadhimisha. Kwa sababu tunaamini kwamba kufa kwake ndio ilikuwa ni nafasi ya sisi kuweza kupona na kuweza kusamehewa dhambi zetu. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni cha kushangilia, kitu cha kumshukuru Mungu kwa sababu neema yake ilitujilia baada ya yeye kuweza kufufuka pia.
Sasa Dominic, tuongee michezo sasa.
Sawa sawa.
Ally Kamwe kwenye rungu, Ahmed Ally hana hatia, na rungu la Ally Kamwe limempelekea mpaka kupewa miaka 2 na asije akafanya tendo jingine lolote la uvunjifu wa maadili. Kwa unapotizama adhabu hizi ambazo zimetolewa leo, na Ally Kamwe ameongezewa adhabu zaidi na kulipishwa milioni 5 za Tanzania kama fine. Kwa unapotazama ni rungu ambalo TFF kama wanampa Ally Kamwe linakuwa zito kwake ama linamfaa kwa nyakati moja ama nyingine.
Mimi ninacho kuweza kuzungumza kwamba bado tuna changamoto. Changamoto tulionayo, tumekuwa much more subjective. Yaani hatuko rational, lakini pia naona kama kuna kukosekana kwa usawa kwenye baadhi ya maamuzi, na sijajua hao ambao wanakuwa wanakaa na kuweza kuyapitia mashauri nini ambacho kinakuwa kinawaongoza, kwa sababu ukiangalia makosa ambayo alikuwa ameshtakiwa nayo Ally Kamwe yanafanana sehemu kubwa na yale ambayo alikuwa ameshtakiwa Ahmed Ally. Lakini upande mmoja unaonekana una ushahidi, upande mwingine unaonekana hauna ushahidi. Kwa hiyo wakati mwingine kidogo inakuwa inatia mashaka, ila kwa sababu wao ndio wenye maamuzi na wao ndio wenye mpira kwa sasa, itoshe kusema kwamba kile ambacho wamekiona wao kinastahili wameweza kukiamua kwa mujibu wa wao. Kwa hiyo hata ukisema uanze kufanya analysis huwezi kujua, kwa sababu hujui wametumia background zipi, hatujui wanatumia vigezo vipi nje ya kanuni, kwa sababu sasa hizi ukiangalia ni kama vile busara inakuwa ina take place kuliko hata kanuni zenyewe. Ndio maana wakati mwingine inakuwa ni shida kuweza kutofautisha kati ya kitu kimoja na kitu kingine, kuonekana hiki ni kosa, hiki sio kosa. Kwa hiyo ni mwendelezo ule ule wa watu kukaa na kuweza kuamua leo tunafanya hivi na kesho iwe hivi, wakiamini kwamba wao ndio wenye mamlaka.
Hii haiwezi ikawa kama ni pigo kwa Ally Kamwe kumuondolea ufanisi wa kufanya kazi kwake.
Nafikiri katika mazingira kama haya haiwezi kawa pigi, kwa sababu ndio nyakati ambazo tuko nazo, ndio kipindi ambacho tuko nacho. Kwa hiyo kama unafanya kazi kubwa ni kuweza kujituni ili kuendana na wenye mpira nini ambacho wanakuwa wanakihitaji, kwa sababu wakiamua kufungia watakufungia, kwa sababu wao ndio wana uwezo wa kuweza kudefine nini ni kosa na nini sio kosa. Kwa hiyo nafikiri ni yeye kuendelea kufanya kazi, kwa sababu there is no way ambao unaweza ukafanya. Unaweza ukaamua ukajituni ili wakikuhitaji watakupata tu, kwa sababu wao ndio wanatafsiri kwenye kile ambacho unakuwa unakifanya. Yaani wao ndio wanaweza kujua. Yaani hatuna sehemu ambayo tuna genuine, yani definition ya makosa yamekaaje. Hamna. Kwa hiyo watu wakishakaa tu hili kosa na hili si kosa. Kwa hiyo watu namna hiyo vile watakavyoamka na kuamua ndivyo watakavyofanya.
Kwa uzoefu wako, imekuwa ni changamoto sana kwa maafisa wengi wa habari wa barani Afrika kupatikana na adhabu hizi. Kwa uzoefu wako kama mwanamichezo na nguli wa michezo nchini Tanzania, unaizungumziaje hii?
Nafikiri kama nilivyozungumza ni kwamba si tu kwamba ni Yanga ndio ambao wamekuwa wakipata changamoto, tumeweza kuona hata baadhi ya maafisa habari wengine, lakini ninachokiona kwa nini panakuwa pana doubts nyingi ni kwa sababu maamuzi haya yanakuwa yanaamuliwa nje ya kanuni. Na hata kama atakuwa ni nje ya kanuni, basi kanuni hizo zinakuwa zinaongezewa tafsiri pale ambako wanakuwa wanataka kufanya jambo fulani. Hiyo ndio changamoto. Ila kama wangekuwa wako rational, kwa maana wanaamua na kufuata kanuni pase zinavyotaka, usingeweza kusikia hii minong'ono ya watu kuweza kulalamika. Watu walalamika kwa sababu wanaona kama kuna sehemu hapako sawa, na kama hapako sawa watu watazungumza. Kwa hivyo ninachokiona sio tu maafisa habari wa Yanga, kuna kipindi tuliweza kushuhudia Zaka alipata adhabu kama hiyo, tulishuhudia hata kwa upande wa Shafi Dauda, Haji Manara na wengine wengi ambao walipata hizo adhabu. Lakini hichi sio kupata adhabu, unapata adhabu katika minajili ipi na mazingira gani? Kwa hivyo naamini kwamba ili kuweza kufanya mpira uweze kuwa sehemu salama, waamue kufuata sheria na kanuni bila kuangalia tunakwenda kumjadili nani. Yaani unapokwenda kumjadili mtu unaamua utumie sheria ipi. Hiyo ndio changamoto iliyopo. Kwa hiyo nafikiri wakijikita katika sheria hawataweza kusikia malalamiko. Kama wa Yanga watakuwa wanastahili kufungiwa, watafungiwa, na kama wa Simba watafungiwa. Kisa imekuwa ni kama vile kuna kaushindani na kaupendeleo pale ambako kanataka kuonyesha kwamba upande mmoja ni superior na upande mmoja ni weak.
Kwa maana hiyo nataka uniambie kwamba Ally Kamwe ameonewa.
Siwezi kusema ameonewa kwa sababu waliomfungia wametoa sababu ambazo kwao wao wanaziona zinatosha kumfanya afungiwe, na yule ambaye hawajamfungia wameona wao kwamba wana sababu ambazo zimemfanya wasifungiwe. Lakini kwa upande wangu nafikiri maamuzi ambayo yalikuwa too much subjective.
Lakini Brother Dominic, adhabu ya kutokufanya kosa la uvunjifu wa maadili huoni kama ni adhabu kubwa sana, na sisi ni binadamu tumeumbwa kukosea. Kwa namna moja ungeweza labda kuishauri TFF iweze kumpunguzia kifungo kile cha miaka 2 kutokufanya kosa lolote la uvunjifu wa maadili.
Inakuwa adhabu kubwa kama patakuwa panakosekana, sawa, panakuwa panakosekana maana ya halisi ya nini maana ya kosa. Ila kama pangekuwa pana maana halisi ya kosa, wala sio adhabu kubwa. Si unaelewa? Yaani mtu kumwambia kwamba usifanye kosa lolote, lipi? Lazima pawe pana makosa ambayo umeainisha kwamba katika makosa haya usifanye kosa lolote. Lakini ukiniambia usifanye kosa lolote, inaweza ikatokea siku nikaa sijakula mchana, ukaambiwa mfanya kosa, kwa nini ukula mchana? Si unaelewa? Kwa sababu wewe ndio unakuwa unaamua. Yaani ukiwa uko too general, maanake hiyo ni riski. Unaelewa? Hiyo ni risk. Ninaweza nikaandika nani kibonzo, nimeshangilia kasema hiki kibonzo sisi tumetafsiri umetukashifu. Kwa hiyo tunakufungia. Si unaelewa? Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kwa sababu too general. Yaani haionekani kwa wazi kosa ni lipi, lipi si kosa. Nikasemaje? Tafsiri ya kosa wanayo wao wenyewe. Kwa kama wanao wao wenyewe inakuwa ni hatari wakati wote, kwa sababu wakati wote wakijisikia chochote wanaweza ukafanya wakatafsiri ni kosa na wakakuadhibu.
Lakini kumfungia Ally Kamwe ni kama kudumaisha soka letu la Tanzania, kwa sababu soka letu tumezoea kwamba huu utani wa jadi baina ya wasemaji ndio unapelekea kujaza viwanja, tofauti sisi na Kaizer Chiefs ama niseme South Africa. Tumeshuhudia siku mechi iko mitatu, lakini leo hii tiketi zimekwisha pale South Africa, Kaizer Chiefs dhidi ya Pirates. Lakini sisi huu utani ndio unapelekea mpaka kujaza viwanja vyetu na mapato kuingia katika nchi yetu. Je, Ally Kamwe kupewa viadhabu hivyo vidogo vidogo, huoni kama vinadumaisha soka?
Sasa hiyo inategemea na nini ambacho unachokitafsiri. Na wao si ndio wenye mpira, si ndio? Na wao si ndio wanapambana katika kukuza mpira. Pengine wao wanaangalia upande mwingine ambao sisi hatuuoni. Inawezekana tukawa tuko wengi tunalalamika, lakini kumbe tunalalamika tukiwa tuna uwezo mdogo kuliko wao ambao wanakuwa wanaamua. Mimi ninachokiona wao sijui nini wanachokitafuta, lakini binafsi nikiangalia staili ya mpira wetu inakoelekea sio sahihi. Kweli kuna maeneo ambayo haya wasemaji wetu wa vilabu wanakengeuka na wanakuwa juu kuliko mamlaka, maeneo hayo kweli yapo, lakini ni nani ambaye ameyachochea? Si unaelewa? Wao ndo wanayachochea. Ndio ukiangalia leo nilikuwa nasoma koti ya msemaji mmoja ametoka na ametweet kwamba yeye hawezekaniki, amewagaragaza. Kwa hiyo unategemea mtu kama huyu kesho tena hataongea tena? Ataongea tena. Sasa anaongea nini? Anajua yeye kwa maelekezo ya nani au kwa nguvu gani. Kwa hiyo nafikiri tu mpira wetu umefikia hatua ambayo hauko wazi tena. Umekuwa ni mpira wa watu wachache. Wanachojisikia wao kufanya ndio wanachokifanya. Sasa ikifikia hapo, there is no way ambayo unaweza ukaenda ukarescue mpaka pale ambako wataamua kutani, watabadilika. Wakiona inafaa kuendelea hivyo, acha waendelee, kwa sababu wao ndio wenye mpira.
Naam,
Halo, habari?
Hello, nzuri.
Nawasiliana na Brothers Academy.
Ndiyo, tafadhali, karibu nikuhudumie.
Mimi nimefeli kidato cha nne na nimewasikia Brothers kwa muda mrefu. Je, waweza nisaidia?
Ndiyo.
Sisi ni Brothers Academy, wale mabingwa wa kufaulisha waliofeli kidato cha nne na cha sita, QT, A level kwa mwaka mmoja. Kozi za lugha tunatoa.
Hostel zipo, tupo Dar es Salaam, karibuni nyote.